Kwa nini nimeongea haya yote labda? Kwa nini nimeongea haya yote? Nimeongea haya yote kwa sababu tuko kwenye kipindi ambacho tunafanyiwa dhihaka na namna nyingi ambazo hata tu kutaja jina la Mungu tunaonekana tunafanya dhambi kubwa sana. Sasa kiujumla si mambo ya kuficha. Sisi tunamwomba tu Mungu aangalie matukano na dhihaka zote ambazo mnazifanya na kufuru nyingi. Sasa mwisho yote mnatuambia kwamba kwa nini mnaabudu Mungu bila kibali, lakini kuna baa zinaendelea hazina vibali, kuna vikoba, kuna vikundi vingi vya kufa na kuzikana vinaendelea bila kibali. Kwa hiyo kusema kwa nini mnataja jina la Mungu bila kibali wakati katiba inaruhusu kila mtu kuabudu bila kuvunja sheria ya nchi ni kufuru. Hali kadhalika kuna makanisa tunayaona yanahamasisha watu wanywe pombe, wawe makahaba, wawe mashoga, na hao hawafungwi, hawaendeshwi mahakamani. Lakini sisi hapa tunapoongea tumetoka mahakamani kwenye kesi za uongo na ukweli. Sasa jambo moja tu ambalo watawala mwe mnalijua ni kwamba Bwana atakapokuwa analipa kisasi, Bwana atakapokuwa analipa kisasi, sisi hatutakuwa na msamaha wa kishetani. Tutamwacha Mungu awapige kweli kweli. Tutamwacha Mungu awapige kweli kweli. Bwana atakapokuwa analipa kisasi, hatutaomba maombi kwamba Bwana wasamee. Tutakazia kwamba Bwana mpaka washike adabu hao na wengine wajue kwamba isiwe ni kuwafanyia mabaya, kuwakataza watu kuabudu, lakini baada ya hapo pia sio tu kuwakataza kuabudu, baada ya hapo pia kuwasumbua mahakamani, kusababisha mauaji na vitu vingine kama hivyo. Haleluya, mtu wa Mungu. Niko kwenye mazingira haya ya nyumbani Mbeya, na kama unavyoweza kuona kuna mboga huku zimepandwa kwenye mifuko hadi kule humo ndani. Mzee wangu mchungaji Mbarikiwa anafuga kanga na wanyama wengine. Nimependa tushiriki tena maneno kadha wa kadha ambayo atazidi kutuimarisha kwa namna moja au nyingine katika Biblia. Leo nataka nikwambie aina ya msamaha ambao unaweza ukamsamehe mtu ukadhani kwamba umemsamehe, lakini Mungu akakupiga kwa sababu ya kukosea kusamehe sawa sawa. Na hii ni sehemu ya title ya kwamba kuokoka sio kugeuka kuwa kiumbe ambaye mtu yoyote atafanyia mazoezi ya kufanya ubaya, kwa sababu walokole ni watu ambao hata ukiwafanyia ubaya utawaambia mliambiwa msamehe 7 mara 70. Kwa hiyo utamfanyia ubaya na utamwambia hiyo kauli kwamba Bwana, imeandikwa samehe 7 mara 70. Kwa hiyo ukishamwambia hiyo kauli atakusamehe. Sasa sio kila aina ya kusamehe ni kusamehe ambako kumetokana na Mungu, kwa sababu Mungu mazingira mengine huwa anahitaji watu washike adabu kutokana na makosa waliofanya. Nitakusomea mifano miwili kwenye Biblia ambayo Mungu aliagiza watu fulani wapigwe, wapigwe vizuri, au alitaka wapigwe, lakini wale walioenda kuwapiga au walioenda kuwaadhibu waliingiwa na huruma za kishetani. Yaani sio kila aina ya huruma basi ni Mungu. Uwe na huruma mtu wa Mungu, inategemea na huyo mtu alifanya kosa gani. Ziko aina za huruma ambazo ni za kishetani. Ziko aina za huruma ambazo ni huruma za kishetani. Sasa hizi huruma za kishetani huwa zinafanya wabaya wawe wanaendelea kufanya ubaya wowote kwa walokole, wakijua walokole ni viumbe ambao tutaenda kuomba msamaha kwao na kuambia mmeandikiwa muwe mnasamehe 7 mara 70, muwe mnasamehe 7 mara 70. Nitakusomea mifano hapa kadha wa kadha ambayo nadhani kwa hiyo utajifunza jambo fulani. Kwanza nakusomea Samueli wa kwanza 15. Samueli wa kwanza 15 nikusomee jinsi ambavyo baadhi ya misamaha ni ya kipagani, au baadhi ya msamaha unaweza ukamsamehe mtu, unaweza ukawa ni wa kishetani, na wewe uliyemsamehe huyo mtu ndo ukapigwa na Mungu, ukapigwa na Mungu wewe badala yake. Samueli wa kwanza 15 mstari wa kwanza. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana Alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo haya Amaleki waliowatendea Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki. Sikiliza agizo la Bwana, mstari wa 3. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msimwachilie, bali waueni wanamume kwa wanawake, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu. Uone hapa Bwana ameagiza aangamize vyote, lakini tutaenda kusoma Sauli alifanya nini baada ya kupokea maagizo haya ya Samueli. Alifanya nini na kile alichofanya kilienda kutokea wapi na matokeo gani? Haya, mstari wa 4. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telemu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki akauvizia bondeni. Sauli akawaambia waweke. Sauli akawaambia, Wakeni, Wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao. Akawaambia Wakeni. Wakeni ni kabila au taifa fulani ambalo lilikuwa pamoja na Amaleki. Aliwaambia jitenge ili asije akawaangamiza. Kwa hiyo Sauli, mstari wa 5, Sauli akaufikiria mji wa Amaleki akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Amaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Akawapiga Amaleki toka Havila uendao Shuri unaokaribia Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakawaacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Sasa Mungu akumwagiza mwache Agagi wala wache kondoo wala wache vilivyo vinono. Mungu alimwagiza angamiza vyote. Angalia jinsi ambavyo Sauli amekosea agizo la Bwana akidhani yeye ana roho nzuri, kwa hiyo ataenda kumtolea Bwana dhabihu, wakati Bwana hahitaji dhabihu, anahitaji utii maagizo yake. Mstari wa 10, ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akamwambia, Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli na tazama, alijisimamishia ukumbusho. Alijisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akatelemkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana. Sauli anamwambia Samueli, ubarikiwe na Bwana. Samueli ajibuje? Ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. 14 Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia? 15 Sikia Sauli anachojibu. Sauli akasema, wamewaleta kutoka Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri. Ukumbuke aliyeagizwa hapa sio watu, ni Sauli. Aliyeagizwa hapa sio watu, aliyeagizwa hapa ni Sauli. Sikia hapa anajitetea. Maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia wameangamiza kabisa. 16 Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. 17 Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli.
Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. 19 Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana. Bado Sauli ni mbishi, haoni popote alipokosea. Nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ila watu waliteka nyara kondoo. Watu, Sauli anawasingizia watu, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Sasa Samueli anamjibu, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeiarifu amri ya Bwana. Baada ya ubishi kwa muda. Hii ndiyo aina ya msamaha ambao watu waliagizwa na Mungu wakaangamize, wakapige, wakaadhibu, ili watu wale wanaoadhibiwa washike adabu, lakini waliwaacha hai wakidhani wanachokifanya ni neno la Mungu, lakini kumbe wanachokifanya ni ushetani. Mfano mwingine nakusomea katika andiko la Wafalme wa Kwanza. Sitaweza kulimaliza ile andiko, Wafalme wa Kwanza 20, ambalo katika ile andiko kulikuwa kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Ben-Hadad, mfalme wa Shamu. Alifanya dhihaka kubwa juu ya Israeli na alikuwa amekusudia kuipiga sana Israeli. Kisa hiki ni kirefu sana, lakini kwa matukano ambayo Ben-Hadad alikuwa ameitukana Israeli, taifa la Mungu, Ben-Hadad alihitajika awe amepokea kipigo cha kutosha au auawe kabisa. Unajua kibiblia ni kwamba kuna maeneo Mungu alitaka watu fulani waangamizwe kabisa ili washike adabu. Katika Wafalme wa Kwanza 20, basi Ben-Hadad mfalme wa Shamu akusanya jeshi lake lote, nao walikuwapo wafalme 32 pamoja naye, na farasi na magari, wakakwea wakausuru Samaria, akaupiga vita. Sasa Ben-Hadad akiwa ameungana na wafalme 32 na yeye mwenyewe wa 33, waliungana kupiga, wakaipiga Samaria, wakaenda kwa Israeli. Akatuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini, akamwambia, ndivyo asemavyo Ben-Hadad, ndivyo asemavyo Ben-Hadad, fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi, na wakezo na wanao walio wema ni wangu. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama ulivyosema bwana wangu, ni kama ulivyosema bwana wangu mfalme, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo. Wajumbe wakarudi tena wakasema, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, hakika nimetuma kwako kusema, fedha yako na dhahabu yako na wake zako na wanao utanitolea mimi. Lakini kesho kama wakati huu nitatuma kwako watumwa wangu, ili watazame tazame nyumba yako na nyumba za watumwa wako, na itakuwa kila kipendezacho machoni pako watakitia mikononi mwao na kukichukua. Ndipo mfalme wa Israeli akawaita wazee wote wa nchi akasema, angalieni na waomba muone kwamba huyu ataka madhara, maana ametuma kwangu kutaka wake zangu na watoto wangu na fedha yangu na dhahabu yangu, sikumkatalia. Wakamwambia wazee wote na watu wote, usisikie wala usikubali. Sasa kisa hiki ni kirefu, kisa hiki ni kirefu, utaenda kusoma kwa muda wako, lakini kulikuwa kuna dhihaka nyingi sana ambazo Ben-Hadad alizifanya juu ya Israeli. Sasa baadaye ikawa Mungu akatuma nabii aende kwa Ahabu, na alipotuma ile nabii Basi kwa namna ya kushangaza sana, Israeli wakashinda vita, wakampiga Ben-Hadad na wanajeshi wake. Uhalisia ni kwamba Ben-Hadad alikimbia, alitoka salama. Sasa ninavyokuambia msamaha wa kishetani ambao ukisamehe Mungu anaweza akakupiga wewe mwenyewe uliyesamehe. Nimekusomea mfano wa Sauli, alikosa ufalme kwa sababu ya msamaha wa kishetani. Aliagizwa kaangamize wote, yeye akasema mimi vinono na viacha. Ni msamaha au ni huruma ya kishetani ambayo Sauli aliingiwa nayo, ambayo haikutakiwa awe nayo. Halikadhalika hapa Ahabu, baada ya Ben-Hadad kufanya matukano mengi juu ya Israeli na baadaye Mungu kuingilia kati Israeli kushinda, basi baadaye Ben-Hadad baada ya kukimbia akatuma tu wajumbe kirahisi tu, akatuma wajumbe na Ahabu akawa amesamehe kiwepesi sana. Sasa aina kama hii ya msamaha ni msamaha ambao unakuwa ni wa kishetani, ambao wale watu wanakuwa hawajashika adabu sawasawa, kwa sababu lengo la Mungu kabisa kuadhibu ni ili wengine washike adabu. Sasa aina kama hii ya msamaha huwa inapelekea Mungu ampige mtu mwenyewe aliyesamehe. Mfano wa pili nimekuambia huko kwenye hii Wafalme wa Kwanza 20. Ukisoma kuanzia mstari wa 35 utakuta hapa jinsi ambavyo baada ya Ahabu kumsamehe Ben-Hadad akawa Mungu ametuma tena nabii yule yule kuja kumwambia Ben-Hadad kwamba mtu yule nilimweka mikononi mwako ili umwangamize. Nitasoma mstari wa 40. Ikawa mtumishi wako alipokuwa akitenda haya yote, yule akaenda zake. Mfalme wa Israeli, nianze mstari wa 39. Ikawa mfalme alipopita alimuita mfalme akasema, mtumwa wako aliingia katikati ya pigano, na tazama, mtu mmoja akanigeukia, akaniletea mtu akaniambia, umlinde mtu huyu, akipotea kwa njia yoyote, roho yako itakuwa mahali pa roho yake, au utatoa talanta ya fedha. 40. Ikawa mtumishi wako alipokuwa akitenda haya na haya, yule akaenda zake. Mfalme wa Israeli akamwambia, ndivyo itakavyokuwa hukumu yako, umejihukumu mwenyewe. 41. Akafanya haraka akakiondoa kilema machoni pake. Mfalme wa Israeli akamtambua kuwa ni mmoja wa wao manabii. Akamwambia, Bwana asema hivi, kwa sababu umemwachilia atoke mkononi mwako mtu niliyemweka ili umwangamize kabisa, Ben-Hadad, ili umwangamize kabisa, roho yako itakuwa mahali pa roho yake na watu wako mahali pa watu wake. Mfalme wa Israeli akaenda nyumbani kwake na moyo mzito, mwenye hasira, akaja Samaria. Kwa nini nimeongea haya yote? Labda kwa nini nimeongea haya yote? Nimeongea haya yote kwa sababu tuko kwenye kipindi ambacho tunafanyiwa dhihaka na namna nyingi ambazo hata tu kutaja jina la Mungu tunaonekana tunafanya dhambi kubwa sana. Sasa kiujumla, si mambo ya kuficha. Sisi tunamwomba tu Mungu aangalie matukano na dhihaka zote ambazo mnazifanya na kufuru nyingi. Sasa mwisho yote mnatuambia kwamba kwa nini mnaabudu Mungu bila kibali, lakini kuna baa zinaendelea hazina vibali, kuna vikoba, kuna vikundi vingi vya kufa na kuzikana vinaendelea bila kibali. Kwa hiyo kusema kwa nini mnataja jina la Mungu bila kibali wakati katiba inaruhusu kila mtu kuabudu bila kuvunja sheria ya nchi ni kufuru. Hali kadhalika kuna makanisa tunayaona yanahamasisha watu wanywe pombe, wawe makahaba, wawe mashoga, na hao hawafungwi, hawaendeshwi mahakamani. Lakini sisi hapa tunapoongea tumetoka mahakamani kwenye kesi za uongo na ukweli. Sasa jambo moja tu ambalo watawala mwe mnalijua ni kwamba Bwana atakapokuwa analipa kisasi, Bwana atakapokuwa analipa kisasi, sisi hatutakuwa na msamaha wa kishetani. Tutamwacha Mungu awapige kweli kweli. Tutamwacha Mungu awapige kweli kweli. Bwana atakapokuwa analipa kisasi, hatutaomba maombi kwamba Bwana wasamee. Tutakazia kwamba Bwana mpaka washike adabu hao na wengine wajue kwamba isiwe ni kuwafanyia mabaya, kuwakataza watu kuabudu, lakini baada ya hapo pia sio tu kuwakataza kuabudu, baada ya hapo pia kuwasumbua mahakamani, kusababisha mauaji na vitu vingine kama hivyo. Sisi hatuwezi kulipa chochote, lakini Bwana kwa wakati wake ambaye tunamwomba, tunajua kwa vyote vile atalipa kisasi, na saa atakayolipa kisasi Basi msamaha huu wa kishetani hatutakuwa nao, tutamwacha Bwana ajilipize kisasi mpaka mtakaposhika adabu. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi nyote. Amen.